Ni Kakwale TV.
Kwa hiyo mji wa Sumbawanga utabadilika na kuwa mji mpya zaidi hata ya New York ya Marekani.
Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere amewataka wakandarasi wanaosimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa na mradi wa uboreshaji miji TACTIC inayotekelezwa ndani ya halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kukamilisha miradi hiyo kwa wakati. Kupitia ziara hiyo, mkuu wa mkoa ametembelea na kukagua ukarabati wa uwanja wa ndege Sumbawanga ambao unatarajia kukamilika Machi 2025. Pia ametembelea na kukagua ujenzi wa barabara kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 13.03 ambazo ujenzi wake umefikia asilimia 60. Awali, Charles Makongoro Nyerere amepongeza utekelezaji mzuri wa ujenzi wa barabara kiwango cha lami ambao unaendana na wakati kwa kuzingatia ubora na thamani na fedha kwa maendeleo endelevu ya jamii ya mkoa wa Rukwa na taifa kwa ujumla.
Mimi natembea kuangalia miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi sana katika mkoa wa Rukwa. Sasa bila kufuatilia, unasikia mradi umekwama na baadaye unasikia kwamba hela za mradi zimeisha. Hii kazi hizi ni kilomita 13 na kazi imeshafika mbali sasa katika hatua mbalimbali. Barabara hizi zikimalizwa kilomita 13 zitabadili sura ya mji wetu wa Sumbawanga, kweli au si kweli? Kwa sababu wenzetu tukienda wanazo lami, sisi hatuna. Lakini kitakachotokea sisi tutakuwa tunazo lami mpya zinazopendeza kuliko za wenzetu, kweli au si kweli? Kuna ubaya gani bwana sisi tukipata lami bwana? Mama Samia oye!
Kwa upande wake, injinia wa TARURA wilaya ya Sumbawanga na mhandisi wa manispaa ya Sumbawanga wanasema.
Leo tuko kwenye ziara na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutembelea na kuona miradi ya TACTIC jinsi inavyoendelea, lakini tumejionea, tumepita kwenye barabara takribani tatu. Jumla kwa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga tunatekeleza kilomita 13.03, ambapo kilomita hizo kwa mujibu wa mkataba tunatakiwa kukamilisha tarehe 19 mwezi wa pili 2025, na tuna uhakika kama pata kuwa na tatizo lolote ambalo ni nje ya ratiba yetu, barabara zitaweza kukamilika kwa muda huo. Barabara zote ambazo zinajengwa na mradi wa TACTIC zitawekewa taa za barabarani. Kwa hiyo mji wa Sumbawanga utabadilika na kuwa mji mpya zaidi hata ya New York ya Marekani. Kwa hiyo tunategemea baada ya mradi huu kukamilika, basi maisha ya wananchi yataboreka, kwa sababu lengo la kuboresha mji ni kwa ajili ya kuboresha pia maisha ya watu.
Tuna ujenzi wa barabara kilomita 13.03 kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema. Barabara hizi zinaendelea, zipo katika viwango mbalimbali na thamani ya barabara hizi ni kiasi cha bilioni 20.36. Na mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa kiasi cha bilioni 6.7 ambazo ni kwa kiwango cha kazi ambazo wamezifanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo niweze kutoa wito kwa wananchi kwenye maendeleo, wakati mwingine kunakuwa na changamoto katika shughuli mbalimbali, waendelee kutuvumilia. Mradi huu unatarajia kukamilika mwezi tarehe 19 mwezi wa pili, sio muda mrefu, lakini tuendelee kushirikiana nao pale tunapofunga barabara, tunafungua barabara za upande mwingine, wataona vibao vinavyozuia tutumie barabara nyingine, ili barabara hizi ziweze kukamilika kwa ubora tuliokusudia. Na tutoe wito kwa wananchi, barabara hizi kukamilika, tuendelee kuzilinda. Fedha nyingi za serikali zimetumika, ulinzi wa barabara huu ni wa kila mwananchi aliyopo katika eneo lile, na matumizi bora na sahihi. Tuanze kuache kutupa takataka kwenye mitaro, mitaro iwe safi ili mji wetu uweze kupendeza, uwe wa mfano katika miji mingine ambayo inasifika.
Kwa mfano kama hii barabara Masika hapa ilikuwa inatutesa sana, maji yalikuwa yanajaa hapa, tunashindwa kufanya kazi zetu, unakuta maji yanajaa mpaka huku kwetu kwenye ofisi zetu, kwao tunashindwa kufanya kazi. Kwao mimi nashukuru sana kutuletea hii barabara.
Ila kwa huu mradi unaweza ukatusaidia sisi kuweza kujiwekeza kwenye masuala ya nani ya kazi zetu zikawa ni rahisi sana. Kwa huu mradi tunamshukuru sana mama, tunaishukuru serikali awamu ya sita Kwa kutuletea muundombinu kama huu, barabara hii kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mama, Mungu azidi kumbariki.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.